Wema Sepetu ameweka wazi kwamba amekata tamaa katika suala la kupata mtoto. Tunafahamu Wema amekuwa na tatizo la kupata mtoto kwa kipindi kirefu sana na amekuwa akitafuta suluhisho kwa madaktari, lakini siku yake haijafika. So watu wamekuwa wakimsema sana mtandaoni, wakimshutumu kwamba wakihusiana na maisha yake ya ujana kwamba alikuwa anatoa mimba, ndio maana sasa hivi Mwenyezi Mungu anampunish, hampatii mtoto. Na mambo mengi sana ambayo huwa anasemwa kuhusiana na tatizo lake hilo. Lakini recently wakiwa katika mahusiano na Whozu, kulitokea fununu kwamba alipata ujauzito, lakini baada ya kukosana kidogo labda ikapelekea stress, alafu ule ujauzito ukatoka. So juzi kwenye mkutano mkuu wa CCM pale Dodoma, watangazaji wa habari walimgusia Wema, actually walimuuliza kuhusiana na Manunu. Tunafahamu Wema na ule mbwa wake anaitwa Manunu, anampenda sana. So watu wamekuwa wakisema sana kwenye mitandao, kwa nini Wema asiadopt mtoto lakini anaadopt mbwa? Kama kweli yeye anapenda watoto, mbona asiadopt mtoto, anaadopt mbwa? Na Wema alifunguka akasema kwamba she is a dog lover. Yeye ni msichana ambaye alikuwa anapenda tu mbwa tangu akiwa mtoto. Akasema kwamba kwao kulikuwa na mbwa na alikuwa anawapenda hata kabla ya yeye kuingia kwenye mahusiano, hata kabla hajakuwa mtu mzima. Yani kwao kulikuwa tu na mbwa and she's been a dog lover since then. And amesema pia kuhusiana na swala la kumuadopt mtoto wa mtu, anaogopa, hawezi jua mtoto, damu ya mtoto ni mtoto wa aina gani, ametoka katika familia gani, ni genes za aina gani. So kama ni kusaidia, yeye husaidia sana kwenye vituo vya watoto yatima, kwa hiyo hiyo inatosha. Si lazima amchukue mtoto aje amlete kwenye nyumba yake aishi naye, lakini kupeleka tu msaada kwenye vituo vya watoto yatima, hilo linatosha. Lakini kuhusiana na swala la yeye kupenda mbwa, hata acha hilo, hata watu wakimsema vipi katika mtandao, kwa sababu yeye anapenda mbwa na amesema pia alikuwa na mbwa wengi sana, alitaja kiasi karibu 10 na akasema kwamba alikuwa anawapeana kwa marafiki zake, so hawezi kuacha kupenda mbwa kwa sababu watu wanamsema ati oh, anapenda mbwa, oh, si adopt mtoto tu, mbona ana adopt mbwa.
Imefika point nime give up, na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Tuta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto itakuwaje?
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida. Sasa kama atakuwa anajua shida zangu, then itabidi aishi nazo, kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu hu accept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah, kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know, nime thank God, I'm okay. Hakuna mtu ambaye hajapitia hiyo age, na mimi sio wa kwanza wala wa pili, na naweza kusema kwanza pia, kwa nini nimefanya makubwa mangapi mabaya ambayo labda wanaweza wakasema kwamba hii ni ya kunishtumu, ya kunishtumu. Umaarufu nikiwa na miaka, yani chini ya miaka kabisa.
Iseme.
Nisiseme sana.
Mimi nitaisema.
Nilikuwa niko under age nilivyopata umaarufu, na nashukuru Mungu,
Yes.
Imefika point kwamba nimeuzoea umaarufu na labda kale katoto kangu kaswiti, unaona, labda nikisema kwamba nimeuzoea sasa hivi hakuna kitu kipya ambacho kitanishutua kwenye umaarufu, kwa sababu I've been there, nimeishi na ujua vizuri, najua jinsi gani ya kuukabili. Kwa hiyo inafika point lazima pia uachie na wenzako wanaokuja washine, kwa sababu kila mtu atashine kwa wakati wake. I'm glad kwa sababu watu wanakujaga wanapotea, lakini I'm happy, I'm glad, I'm still there, I'm still there, nipo, lakini pia unawapa pia na space wenzako. Kwa hiyo ndio maana na mimi waga najuaga, napendaga pia kuna muda unajiweka kidogo.